Na Jumatatu itakuwaje? Vijana mpo? Tumefurahi sana, ziara yetu Meru imefaulu, imeunganisha watu wetu, na watu wameamua kwa kauli moja kwamba Ruto kwa sababu ya kuleta hata aibu kimataifa, yeye awe ni mtu wa term moja. Na hata nataka tuthibitishe hapa, nikisema Wiper umpatie komboa Kenya. Mko tayari kukomboa nchi? Wiper! Wiper! Ndaka mko tayari kukomboa nchi yenu? Kwa sababu vijana Gen Z waliuawa na Ruto akasema wapigwe risasi kwa miguu. Huyo ni kiongozi ama ni mwanga? Ni mwanga. Atasema watoto wapigwe risasi kwa miguu. Wakipigwa miguu risasi utatawala kina nani? Na kwa hivyo sisi nasema na wewe Ruto, vijana wa Kenya wameamua kukupiga risasi moja kwa debe. Wakongo watapiga risasi kwa debe, risasi kwa debe, risasi kwa debe. Kwa hiyo ndio hiyo demokrasia yetu ambayo imenufaisha dunia nzima. Vijana wetu wa Gen Z wamekuwa kielelezo bora katika bara letu la Afrika, na sisi kama baba zao, wazazi wao, tunasema ni lazima kwanza tuhakikishe wako hai. Wanapelekwa na Ruto kwa vita ambavyo havijulikani. Hey, hawa jamaa inaonekana ni watu wako na high tech kwa pikipiki. Tuwapatie one time, wapita vizuri hawa. Asanteni, one time, hata wao wenyewe ni one time. Haya, kwa hivyo wamepita, wamepita ni watu wako kwa ziara. Unajua Wakenya wanabuni mambo mengi. Hiyo ni klabu ya watu wanasaidiana kwa barabara. Wacha fujo, wacha. Wacha fujo. Wacha bwana. Unajua sisi ni watu wa amani, sio? Hatutaki kuwa kama Kasongo anasema vijana wapigwe bunduki, wapigwe risasi. Tunataka kila mtu akiwa hai, ndio basi tuwapangie vile watapata nafasi za kazi. Si namna hiyo? Tumetoka Meru tukawacha Kindiki ameleta askari 1,000 ati tusiende kanisani. Tukasema acha tuende kanisa Kibirichia. Mmesalimiwa na watu wa Kibirichia, mmesalimiwa. Na wale watu wasaliti ambao walisema Riggy G ati awe impeached, atolewe kwa mamlaka, ndio haki za Wameru na Wakenya zikaliwe kimabavu. Au wasaliti wangapi wanasema wataenda nyumbani? Harambee! Kwa hivyo tuna furaha. Ngoja niwaonyeshe viongozi wengine hapa wawili wa chama cha Wiper. Kuna mmoja hapa anaitwa Nicholas Karari. Fungulia Karari, yako wapi hapo? Kuna mmoja hapa, hapa ni mpaka wa Laikipia, mpaka wa Laikipia. Watu wa Laikipia mko? Watu wa Laikipia mko? Sasa tunaingia Laikipia. Huyu jamaa kwa tikiti ya chama cha Wiper anatafuta kuwa gavana huko, atamenyana na wale wenzake wengine wa DCP, wa DP, na zote tutakubaliana. Yule ambaye tunajua ako hodari, wote tutamuunga mkono, hatutakuwa na uhasama. Pia niko na msichana anaitwa Wangui, ndiye coordinator wa Wiper huko Laikipia. Tuko na Derrick Mwangi, aspiring MP wa Laikipia East. Ako wapi yeye? Laikipia East aspirant. Ako wapi? Ndio huyo kijana wakili. Kijana wakili ndio huyo, na kuna Paul Gitonga, aspirant MCA hapa Timau Ward.